Tumerudi Masai, fungua dimba. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: je, wazazi wanachangia kutengeneza chuki kwa watoto ili wawachukie wazazi wenzao?
Kwa muda mrefu sasa, kutokana na mabadiliko katika jamii zetu, swala hili la watu kuzaa watoto nje ya ndoa linaonekana kuwa la kawaida sasa hivi, na swala hili na pia limekumbwa na changamoto. Hawa watoto watalelewa na nani? Watoto hawa mara nyingi utakuta mtoto huyu, watoto hawa wanalelewa na mzazi mmoja, Masai, na pia inakuwa inapandikiza chuki kwa mzazi mwingine.
Ndio.
Naona kule mama anafanya anasema kweli kabisa, imekuwa ni jambo la kawaida. Lakini pia tukaja, ndio maana tukaja na swali Masai. Ni swali gani tumekuja nalo kutokana na mada yetu?
Swali yetu ambayo tumetengeneza leo inasema hivi: je, wazazi wanachangia kutengeneza chuki kwa watoto ili kuwachukia wazazi wenzao?
Wangapi hapa ni wanalea watoto wao wenyewe, yani mzazi mmoja kati yetu?
Hakuna.
Tuko wengi. Hey, sasa hii ni nzuri. Kabla mama hujashuka, tuambie, unalea watoto wako mwenyewe. Kwanza, kwa nini unalea watoto wako mwenyewe?
Nalea mtoto wangu mmoja. Nilizaa na mwanamume akanikimbia, mtoto wangu wa kwanza kabisa.
Okay. Kuna dada pale, tuambie wewe, kwa nini unalea mtoto mwenyewe?
Akawa mwanariadha.
Mimi nalea mtoto mmoja kwa sababu tulizaa na mwenzangu, alafu tukawa tumeachana, kila mtu akawa anaendelea na utaratibu wake wa maisha.
Utaratibu wake wa maisha. Mama.
Mimi nilizaa na mwenzangu mtoto wangu mmoja. Basi hatukuoana, akawa amechukua mwanamke mwingine. Kwa hiyo mimi nikabaki na yule mtoto nalea mwenyewe.
Na kuna mwanamume mwingine kanyoosha hapa, si ndio?
Ni
Wewe mzee, ndio maana ulikuwa uko na. Tuambie kwa nini wewe unalea mtoto mwenyewe?
Nalea kwa sababu inategemea, kwa sababu akina mama kama anavyosema wenzangu, na binti nikakaa nayo baadaye akaniacha mimi, yeye kakabidi
Ni vigumu eh? Haki hao wote wakina mama, alafu upande wako wewe mzee ndio ikawa hivyo.
akaniacha na yeye ndio hivyo hivyo, ikawa hivyo.
Ni miaka mingapi iliyopita?
Hadi miaka mingi 94 tisini na ngapi huko,
Sasa kabla hatujaenda kwenye zamandani, labda niwaulize kwanza nyinyi, nianze. Inawezekana kwa mtoto kumchukia baba yake au mama yake, kwa upande wako wewe mama, inawezekana kwa mtoto kumchukia mtu uliyezaa naye?
Baba.
Mara ya kwanza alikuwa anamchukia. Kwa sababu gani? Ameona nimemsomesha mwenyewe kuanzia form 1 mpaka, yani kuanzia nani primary mpaka sekondari. Babake hakutoa msaada wote. Yaani mpaka hivi ninavyosema hajawahi kutoa msaada wowote. Mpaka mtoto sasa hivi nina mjukuu.
Mpaka una mjukuu.
Hana habari naye.
pengine si akienda kwa mama, pengine akapata maneno mengine tofauti kwa baba, pengine akujali au namna gani, ndio hivyo ilivyo.
Na mtoto wako wewe unaona kwamba ana chuki ndani yake kwa mama yake kwa sababu wewe umemlea?
Mamake swala hili hakuna.
Ambacho nakiona kwamba mtoto kwa sababu chuki au upendo, mtoto ana sense. Sasa hamuoni baba, hata wakati ikitokea akionekana, mtoto anakuwa hana time, yani amenyong'onyea, hana furaha ile ya kumuona mzazi.
Mtoto anatarajia apate mapenzi ya baba na mama mara nyingi. Anapokuja baba mara chache hata hataweza kumtambua kama huyo ni baba yake au ni anko yake ama ni nani, hadi aambiwe kama huyu ni baba yako. Tena akiondoka basi hawezi kusema baba yuko wapi na nini, lakini laiti kama angekuwa yuko karibu angeweza kumpenda na upendo angeonyesha mara zote kama watoto wengine wanavyoonyesha kwa baba zao. Na hiyo naamini inaweza ikatokea kwamba mtoto anaweza akamchukia baba. Yeah.
Basi Masai amenifurahisha, amesema kwamba utakuta mtoto anaweza akadhania baba yake mjomba, utakuta ukaita anko ama akaita jina la baba yake jina hilo hilo kama anavyoita watu wengine.
Ndio. Akaita anko. Ndio. Nasikia Masai.
Ajui Masai, unaona mtoto wako ndio anapokuita.
Majai yo. Majai imekuja.
Ni kweli kabisa. Basi sasa hivi kama kawaida yetu tunapenda kupata ufafanuzi zaidi, tupate mwanga zaidi kwenye Zamandani.
Mzazi kumpandikiza chuki mtoto ni jambo ambalo linatokea na linatokea kwenye jamii nyingi, na kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea. Kwa mfano labda mama ama dada amepata ujauzito, then aliyempa ujauzito hatoi msaada na anakuwa hana mahusiano naye yoyote. Kwa hiyo mtoto analelewa na mama peke yake kwa shida na tabu. Hii pia inaweza ikapelekea mama akawa anamuingizia mtoto maneno ama mambo fulani ambayo labda yatakuwa kwa upande mwingine yanaleta chuki hususan kwa baba. Na vivyo hivyo hata kwa baba Kuna wakina mama ambao wanaweza akawa wamezaa na mwanaume fulani akamtelekeza mtoto kwa mwanaume, saa nyingine hata akiwa na umri mdogo sana. Sasa inapelekea pia mwanaume wa namna hiyo kama atamlea mtoto kwa shida, pia anakuwa na chuki na mama yule aliyetelekeza, naye anahamisha ile chuki kwa mtoto. Lakini sababu ya chuki ziko nyingi. Inawezekana ni umaskini, inawezekana ni vipato vidogo vya kazi unazozifanya, inawezekana pamoja na migogoro ya familia. Mtoto anapopandikizwa chuki huwa ile kitu ama ile hali haitoki, inaendelea inaendelea maishani mwake hadi anapokuwa. Kwa kama ni mtoto wa kike au wa kiume, inapofikia anaolewa ama anaoa, anaendelea kuwa na chuki. Ushauri mkubwa ni kwa wazazi wenyewe. Hatuna haja ya sisi wazazi labda kushindana ndani ya familia, sababu kuna kipindi kinatokea wazazi wanashindana, yaani mama anawashawishi watoto wamuone yeye ni kwamba ana thamani zaidi kuliko baba, na anaweza akawa anawashawishi kwamba mimi ndo nayewafanyia moja mbili tatu, nawanunulia vitu, muona baba yenu afanye chochote. Sasa tusiwe na ushindani kwenye familia, sababu baba na mama ni taasisi moja na wote wana lengo la kumlea mtoto ili afikie malengo yake ya baadaye. Kwa hiyo tukiondoa chuki kwenye familia, basi tunaweza tukalea watoto kwenye mazingira mazuri zaidi.
Tumerudi baada ya maelezo hayo mafupi kidogo kutoka kwenye Zamandani. Mara nyingi tumeona kwamba watoto hawa huishia kulelewa na mama. Ni kwamba ni kitu cha ajabu sana, ndio maana nimeshtuka kwamba kalelewa na baba. Ni mara nyingi sana, asilimia kubwa watoto wanalelewa na mama.
Kwa mama.
Kwa hiyo lazima tumpigie makofi baba yule kidogo kwamba kachukua hayo majukumu, maanake ni kitu cha si kweli kaka, si kitu sio cha kawaida eh?
Mpaka makofi. Ni ajabu tu.
Lazima tumpe big up. Lakini pia kuna swali ambalo nataka kuuliza, ni kitu gani ambacho kinasababisha wazazi kuwapandikiza chuki watoto wao kwa mzazi mwingine?
Hii inatokana na nini? Unajua ni kwamba kwa mfano mtoto huyu amezaliwa na baba na mama, lakini wakawa hawakuunganisha labda kufunga ndoa. Kwa hiyo ikawa mama yuko kivyake, baba kivyake. Kwa hiyo pale tayari kuweza kujenga upendo, kuonyesha kwamba huyu ni mama yako, mzazi anamjengea mtoto chuki. Mama akija pale kumwangalia mtoto, labda unaona mamako hakuja na chochote hapana nini na nini, au baba akija hajaja na kitu chochote, watampandikiza vineno vidogo vidogo, akiona kwamba yeye anabeba ile jukumu kubwa sana peke yake, akiona kwamba labda anamjenga mtoto katika misingi kwamba hata akikua amjali yeye peke yake.
Mfano kama mimi mtoto wangu nimemlea toka yuko chekechea mpaka akamaliza shule, mpaka akaenda kafanya kozi, mpaka anafanya kazi sasa hivi anajitegemea. Natoa chuki kwa sababu yule mtoto nimemsomesha mimi peke yangu mpaka amefika anafanya kazi, anaendelea. Namwambia wewe babako hajakupa chochote, na mtoto naye toka nimelelewa nilivyokuwa mdogo mpaka sasa hivi nimekuwa, babangu hakunijali. Sasa inakuwaje na mimi baba nimjali? Inatokana na hayo.
Mimi naweza nikazaa na mwanaume tukaachana. Yule mwanaume anakwenda kuoa mwanamke mwingine. Huwa anawapenda sana mwanamke yule waliokuwa naye aliooa kuliko kule alikozaa mara ya kwanza. Unaona? Sasa hii lazima mimi nipachikize chuki kusema mnaona huyu ni babako lakini nawapenda sana wenzie. Ambapo yeye mimi nimezaa naye nje. Yeye ana mwanamke wa ndoa na kazaa nao. Wale watoto huwa anapendwa sana kuliko wa kwangu. Lazima chuki hapo ipatikizwe.
Mtoto anaona familia ya baba yake na wadogo zake wengine, anaona namna wanavyoishi. Uwezo wa mama anaona ni mdogo, lakini maisha yetu yako chini. Unafikiri mtoto automatically amekuwa kwenye mazingira hayo, hivyo vitu anaviona, mwisho wa siku atakuwa na furaha na yule baba? Anaona baba ana uwezo na anawahudumia wadogo zangu vizuri, lakini mimi niliyezaliwa wa kwanza naishi natunzwa na mamangu na wala simuoni babangu akijishughulisha. Katika hali kama hiyo, mtoto chuki inakuwa mwenyewe, yani sio kwamba mzazi anaipandikiza wala jamii anayoishi nayo, ila yeye mwenyewe kwa kuona ana sense na anakuwa na chuki.
Yale mazingira ndio yanampandikiza chuki.
Yeah.
Basi sasa hivi tushushe watu, alafu tukirudi tutaendelea na mada, usiondoke lakini. Tumerudi sasa tunaendelea na mada. Kaka pale ulikuwa unataka kujibu swali.
Ndio. Chuki inayopandikizwa hata kwa wanandoa jamani. Wanandoa wamefunga ndoa kanisani, iwe msikitini, iwe wapi, lakini bado kuna chuki inaweza kupandikizwa humu. Mnaishi vizuri, kodi ya meza kama wanaosema inapatikana kila kitu, lakini unakuta aidha baba au mama, kuna mmoja anakuwa na upendeleo wa mtoto fulani, anaweza akampenda mtoto wa kwanza zaidi au wa mwisho. Inajengewa chuki fulani kiasi kwamba hata ule mtoto anajua kabisa hapa anapendwa na baba, na huyu mwingine anajua hapa anapendwa na mama.
Sasa tayari unakuta mtoto anaweza akafanya vitu tofauti, baba akiwepo, lakini mama akiwepo, mama ataingilia kati pale pale kwamba hili hapana, hapana, anitetea. Na kwa upande wa baba hivyo hivyo, unakuta mtoto fulani na kuwa hivi. Sasa haya ni mambo ambayo sisi wazazi tunatakiwa tuiangalie sana, kwamba tunaweza kujenga chuki hata wanandoa wenyewe ndani ya nyumba, kwamba unakuta anampenda mtoto mmoja na anaonyesha kabisa mapenzi ya wazi, na mtoto anajenga kiburi, anajua kabisa hapa napendwa, huyu ananipenda ni baba, na mwingine anajenga kiburi, anajua mama ananipenda. Sasa ile nayo si nzuri, kwamba unajenga chuki kati ya watoto wengine hapa, kwa sababu sasa mbona wewe unapenda sana baba au wewe unapenda sana mama?
Sasa mnatoa ushauri gani kwa wazazi ambao wanapandikiza chuki kwa watoto wao?
Mi naona tu tusipandikize chuki, yani kaa na mtoto wako tu mweleze tu vizuri.
Sasa sawa, ni rahisi kusema, lakini wewe umewezaje kutokupandikiza chuki? Huo ushauri ndo nautaka.
Mi nimeweza kwa sababu kumlea nimeweza, na nikaacha tu kusema basi acha tu.
Mimi ningeomba tu hata kama yule baba amekuwa hana upendo na yule mtoto, jaribu mama mtu kumlea vizuri na kumwelimisha yule ni babako, kwa sababu damu ni nzito kuliko maji.
Kwa wazazi wenzangu ambao wana watoto kama mimi, umlee mtoto katika maadili na misingi ya kidini, yani ya kiroho na kimwili. Mpe malezi bora mtoto yale yanayostahili. Haya mambo ya kupandikiza chuki yanaweza pia yakaharibu hata ustawi wa mtoto kwa siku za mbeleni.
Upande wangu mimi ningesema kwanza wanandoa wadumishe ndoa zao. Unajua hadi inafikia hatua mtoto anamchukia baba au mama, ni wao kuvunjika ama wao kuvunja ndoa zao, hadi mtoto analelewa na mtu mmoja. Kwanza watu waishi katika ndoa zao, waheshimu ndoa zao na watambue kama kuna kitu kinawaunganisha ambayo ni watoto. Kwa hiyo kitu cha kwanza wadumishe ndoa ili waache ili hayo mambo yasitokee, lakini pia inapotokea swala hili kama limetokea sasa, mtoto wako mlee kwa yale malezi kama ni mwanao, wewe ni mwanangu, yule ni baba yako na unatakiwa umheshimu kama baba yako ya.
Mimi nasema na kina baba nao waache tu kuoa oa ovyo, unaona, kwa sababu wakioa oa ovyo anapachikiza ile chuki kwa watoto atakayezaa nje.
Ni kweli hizi chuki ni kwa sababu mtu amezaa hapa,
Oa oa.
Yeah, sawa sawa.
amezaa hapa. Kwa hiyo lazima utapendelea sehemu moja. Sasa wale watoto wenyewe wataanza kupeana chuki, hata bila mama hata kuanza kuongea,
Ndio. Ndio.
Ndio.
wataanza kunaniana chuki.
Wanakuwa kama wachezaji wa kulipwa.
Acheni kuzaazaa ovyo.
Anakuwa huyu anatoka Ghana, huyu anatoka Nigeria.
Acheni kuzaazaa ovyo. Masai, kuna watu wengine pia wangependa kutoa hoja, wafanyeje?
Ile pale naona anafutika futika, anapata appetite. Toa hoja yako hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook, na kama unataka kujua kesho sisi tutakuwa wapi, utaona tumeandika tu hapo
Ni kweli kabisa. Sasa hivi tushushe watu, tukirudi tutaanza mada yetu ya pili kwa siku ya leo.
kama kawaida yetu.